Huku maandamano na ghasia zikishuhudiwa katika miji mikuu ya Nairobi, Mombasa na Kisumu, maafisa wa usalama walihakikisha kwamba asasi za serikali zinalindwa. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba amezunguka na maafisa hao wa polisi na kutuandalia taarifa hii.
Mkubwa atakuwa hapa.
Alipotoa taarifa yake hapo jana kuhusiana na maandamano ya wana Azimio, kamanda wa polisi jimbo la Nairobi Adamson Bungei aliapa kwamba
There are no roads closed. The whole roads will be operational.
lakini ilipogonga Jumatatu mapema mapema, vikosi vya walinda usalama vilikuwa vimemwagwa kote kote katikati mwa jiji la Nairobi, na walikuwa wananyakua yeyote aliyejipata mbele yao iwapo hakuwa na sababu tosha ya kupatikana alikokuwa. Barabara zinazoelekea ikulu ya Nairobi, yani State House Road, Processional Way, Arboretum Road na sehemu ya Dennis Pritt, zote kuliwekwa vizuizi na magari machache pekee yaliyoruhusiwa kupita. Hata baada ya muungano wa Azimio kuhamishia mkutano wao wa hadhara nje ya katikati mwa jiji majira ya alasiri na jioni, bado barabara zinazokaribiana na ikulu ziliendelea kufungwa. Jumba la mikutano la kimataifa la KICC lilizingirwa kumzuia Raila Odinga na kundi lake la Azimio kukaribia. Jijini Mombasa, ulinzi mkali vilevile uliimarishwa huku maafisa wa GSU wakiwa macho mchana kutwa. Huko Kisumu, hali ilisalia ile ile, kwani hakuna aliyetaka kufanya masihara na waandamanaji. Raila Odinga alikuwa ametangaza kwamba iwapo wangekongamana katikati mwa jiji, haswa eneo la KICC, basi hatua ingelifuata ilikuwa kufululiza moja kwa moja hadi Ikulu, sababu iliyowafanya maafisa wa polisi kuwa macho. Mchana kutwa barabara za State House, Arboretum, Processional, Arboretum Drive na vile vile sehemu ya Dennis Pritt ilisalia kuwa eneo lenye usalama wa hali ya juu kabisa, manake kulingana na sheria ni maeneo ambayo yanapewa ulinzi wa juu zaidi kwa kuwa yanakaribiana na Ikulu. Duncan Khaemba, NTV, Nairobi.